Media hapa ni Singida, eneo la stendi ya zamani hapa mkoani Singida, ambapo tukio la ajali ya moto limetokea majira ya saa 5:40 hivi. Mpaka wakati huu saa 7 bado juhudi za uokoaji zikiwa zinaendelea. Chanzo bado hakijajulikana, lakini unaoona umati huu ni raia ama wakazi wa hapa Singida ambao wamejikusanya kwa ajili ya kuweza kuokoa mali za wajasiriamali ambao wana maduka yao katika eneo hili na maduka yao yakiwa yanaendelea kuungua. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Kwa jina naitwa Mseko Nasibu, ni mmojawapo shuhudia tukio ambalo limetokea mida ya saa 5 ambaye nilikuwepo around maeneo haya. Baada ya kusikia tu kelele kelele za watu ndo tukafikia eneo la tukio kama jinsi inavyoonekanika hapo nyuma. So tumekuja tumepambana kama hivi inavyoonekanika, nimechafuka sana kwa ajili ya kupambania mali za raia wenzetu. Tumepambana sana kutoa vitu. Ya, fire wamekuja na wenyewe wamejitahidi, wamezimazima ila wameondoka. Japokuwa wametuangusha sana kutokana na moto bado, maana frame ni ziko nyingi nyuma hapo, kuna frame nyingi zaidi ya hizi mbele hapo, na zenyewe bado zinaendelea kushika moto. Ya, iko hivyo, ila tunaomba wito wa serikali kutokana na majanga kama haya, afu na ni bado pia wanaendelea kutusumbua sana kwetu sisi wafanyabiashara kutokana na wenyewe jinsi wanavyodai hela za fire kila kukicha, wanatembelea katika maduka, hela za fire sijui 80,000, tunapigiwa simu tunafuatwa, alafu mwisho wa siku kama majanga kama haya yanatokea, umeona? Majanga yanatokea, alafu wanakuja wanashindwa kufanya kazi, ila kwenye kudai hela za fire wanakuwa hapo kipaumbele zaidi kutusumbua sisi, umeona? Kwa hiyo kama hivi mtu anaamka hana mtaji wowote, nyumba kama hii ni mpya, mwenye frame kajitahidi kutengeneza nyumba bado ni mpya, alafu hatimaye kama hivi imeungua na moto.
Naitwa Joyce Urasa, mkazi wa Singida. Nilipigiwa simu moto umetokea nyumba ya jirani. Mimi nina duka tu jirani hapo la nguo, ndo tumekuja, lakini ndo hivyo, uokoaji ndo hivyo, hamna fire, hamna. Kwa kweli tunasikitika Singida. Tumekuja, walikuja na maji yako wapi kaka? Wewe umeona tunazama na vindoo vya nani? Vindoo vidogo, tena vindoo vidogo maji yanachotwa mtaa wa pili ndio uje uzime huku moto huu. Huu moto umeona utaisha kwa vindoo hivyo? Utaisha kweli leo? Yaani Singida hawatutendei haki, na kila siku tunalipa ada za fire, tunalipa sijui services za fire, lakini hamna kinachofanyika. Hivi mtu si ameamka maskini huyu? Hii nyumba ya pili sitaungua sasa hivi.
Na chanzo kikubwa ni
Chanzo bado hatujajua chanzo ni nini cha umeme, maana ilitokea duka la pili hapo moto umewaka, tumepigiwa simu, tumetoka kama majirani, sababu na sisi ni majirani, tumetoka.
Kwa majina naitwa Abdul Hassani. Mimi ni shuhuda hili tukio la moto. Mimi ni jirani kabisa. Hili tukio lilianza kama saa 5:40. Ndiyo usiku, saa 5:40 usiku ndo tumeanza kusikia kelele za walinzi, ndo tukafika hapa, moto huko chumba cha katikati. Naona hapa wameziba chumba cha katikati cha jamaa anauza betri za gari. Zikaanza kulia sasa zile betri, ndo ukahamia upande wa pili kwa wauza viatu. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi yani moto ni mkali, zima moto imekuja imesaidia kuzima chumba hiki cha mabetri. Hivi vyumba vingine vilikuwa bado vimefungwa, lakini moto ukaendelea kusambaa mpaka gari imeisha maji.
Tumepata janga katika manispaa yetu ya Singida mnamo majira ya kati ya saa 5:30 na saa 6 kasoro. Kuna moto umewaka katika maduka haya ambayo mnayaona. Ni jengo moja, ilianza kuwaka katika duka mojawapo, lakini moto huo umekuwa ukisambaa mpaka kwenye baadhi ya maduka. Na jengo hili lilikuwa lina maduka zaidi ya matano ambayo kwa kweli yalikuwa na bidhaa mbalimbali, na baadhi ya duka lilikuwa lina bidhaa za nguo, zingine ilikuwa na za simu, vifaa vya simu, na lingine ilikuwa na za spare, na vyote hivi ni vifaa ambavyo kwa kweli vinashika moto kwa haraka sana. Lakini tunashukuru Mungu sana na niwapongeza wananchi wa Singida, wametoa ushirikiano mkubwa, ndio kwa kwanza kuona walianza kuamua kuzima moto, lakini wakatoa taarifa polisi na zimamoto, na mpaka tumefika tumekuta wananchi wanapambana kuzima moto. Tumefanikiwa, gari letu la kwanza la zimamoto liweza kufika na kupunguza kasi ya moto, lakini kwa ushirikiano mkubwa tuliopata na wenzetu wa Mount Meru tumeweza kufanikiwa kupata gari la pili ambalo la Mount Meru na limefika, na kama mnavyoona saizi ile nguvu ya moto imeweza kuisha kabisa. Ni mpaka sasa hivi niseme tumeudhibiti moto kwa 100% na tunahakika kwamba katika majengo mengine yote tumeweza kuyaokoa moto wa kuweza kufanikiwa kuvuka kwenda majengo mengine. Kwa hiyo tumepata hasara ya kuteketeza jengo moja na maduka yote yalikuwepo na bidhaa zake zote zimeteketea. Na mpaka sasa Hatujajua chanzo cha moto ni nini, na timu yetu itaendelea kufanya utafiti ili kuweza kujua chanzo cha moto ni nini. Tuna imani mpaka kufikia kesho asubuhi tutajua chanzo ni kitu gani kimesababisha moto kutokea. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mara nyingi haya ni maeneo ya kibiashara na wamekuwa wakitumia vifaa vya umeme na kuviacha. Hatuwezi kusema kwamba chanzo ni umeme, hatujajua bado, lakini wakati mwingine wananchi wanaondoka wanaacha vifaa vya umeme vikiwa viko on. Hiyo inaweza kuwa ni shida mojawapo. Ikitokea shoti yoyote, basi maana yake inategemea na ule mlipuko, na kwa sababu bidhaa zao zinashika moto kwa haraka, ni rahisi moto ule kusambaa na kwenda kwenye majengo mengine.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.